Karibu MPAPAI Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Nimeona ile nini adhabu ile ya mechi 5.
Yeah.
Unajua zile inakuwa ni adhabu kubwa sana zile.
Sana.
Unajua kuna adhabu za kimchezo, kuna movement za kimchezo. Mfano kama ile ya Bacca, ile movement ya kimchezo. Kuna movement za kimchezo. Alafu kuna nyingine inakuwa ni nje ya mpira. Mfano mwenzio kaenda chini timba titia, unajua kuna ile kutimba fulani ile kama ili jambo hili lina athari kubwa endapo ule ingepata mfano kama kumkanyaga mwenzio. Huwa angevunjika, maana yake unawaza sengine ukapoteza maisha yake yote, kama ilivyokuwa mchezaji wa ndani wa polisi ule maisha yake yote, ama ika take time.
Yeah.
Lakini kuna follow zingine zinatokea inakuwa ni movement, ni purukushani za kwenye mpira. Sijakataa kuadhibiwa ni jambo ambalo kwa sababu mwamuzi kulifanya basi itakiwa adhabu yake, na adhabu mara nyingi zile za katika kimchezo ambazo movement za kimpira huwa ni mechi 2 ama mechi 3. Mechi 2 ama 3. 5 ni nyingi, jua tano jua hizo injuries Mtu jua kaumia. Yaani hatukatai maamuzi haya, lakini kwa afya ya mchezo kwa mchezaji 5 ni nyingi sana.
Waziangalie vizuri kanuni.
Mfano Uingereza, Luis Suarez alifanya ubaguzi tu ambao ni nje ya kimpira, ubaguzi alimbagua Evra ile.
Yeah. Kwa Evra. Evra. Yeah.
Alifungiwa mechi 6 sikosei, 6 ama 7 hiyo ubaguzi.
Yeah.
Alafu akaja aling'ata ule Ivanovic, alifungiwa mechi 10 kwa sababu
Ivanovic.
Adhabu kubwa.
na adhabu kubwa, kwa sababu hiyo ni tukio ambalo lilikuwa ni afu baada hapo akarudia tena Italy na Uruguay akachukua miezi
Chiellini.
Uruguay.
4 kwa sababu kwamba ni matukio yake anafanya nje. Unajua unapomng'ata mtu ni nje ya mchezo. Ushaona nzuri eh? Lakini kuna ile sio kisugusugu maana purukushani zile ban zake haziagi zile za kishindo. Sasa hii ya kishindo sana. Yaani hii adhabu hii ya kishindo sana.
Hiyo ameshindilia.
5. Hii ni ya jazba na hakika.
Ya, lakini wanasema tumia kanuni.
Ya jazba, lakini kanuni hii
Hata hii kanuni inabidi waifanyie maboresho.
ya jazba. Yaani hii ni kanuni inaonekana ya jazba ya msimu uliopita. Umefahamu vizuri eh? Kwa mtu ambii kitu ndio hii kanuni hii. Sasa mwisho wa siku umeleta jazba katika sehemu ambayo sio afya kwa wachezaji.
Yeah.
Sisemi sababu ya Bacca tu. Leo imemkuta Bacca, atasema labda kwa sababu Bacca. Kuna siku itakukuta wewe kwa upande wako wewe. Yaani kwa afya ya mchezaji mechi 2 3 it's okay. Kwa sababu ikiwa red card yenyewe tu mtu anakosa mechi ngapi?
Haya.
Si moja.
Red card straight.
Straight 3, si ndio?
Straight red card mechi tatu.
Umo muende momo. Yaani maana yake hiyo ni adhabu, yaani ile kisheria ilikuwa ni red card kama mwamuzi angeona kisheria. Kwa ya red card sio 5 brother.
Na baada angetumikia adhabu ya hizo mechi tatu.
Na
Kwa haya kwa msimu ukifanya makosa mawili
unajua na bahati mbaya kila alichokifanya Bacca au alichokifanya ule Mohamed Bakari wa JKT vitaendelea kuonekana kwenye ligi.
Yaani sikiza kwambie, labda kwa mtu ambaye mimi mwana mimi binafsi mkuu, mimi mpira nimecheza.
Kwa hiyo kila siku tutafungia wachezaji mechi tatu tano. Sio mchezaji ya.
Mimi ninavyoona mpira nimecheza, tena nimecheza mpaka madaraja unajua haya. Kuna movement kwenye mpira hazikosekani.
Kabisa
Kwa sababu mpira ni mchezo wa utimamu wa kimwili.
Wakugusana.
Jifikirie unakuta mtu fullback anakwenda kubeba nondo, anapanda milima ili akamzuie nani? Striker. Na striker naye dereva mzuri anabeba minondo, anapanda milima ili akampite nani? Beki. Ile bato linakuwaje ile bato?
Sio la kitoto.
Sio unaelewa vizuri? Kwa asiyejua mpira maneno yangu watu waelewa. Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kushabikia mpira na kuna kucheza mpira. Ndio maana watu wengi wanapenda kusema kwamba viongozi wanaotawala mpira wanatakiwa wacheze mpira. Kuna hisia utaipata kucheza mpira. Kuna hisia katika maamuzi utahisi kabisa hapa maamuzi haya ni ya kimfootball, ni ya kimpira. Lakini kama ukucheza mpira brother, hauwezi kuelewa ninachozungumza mimi.
Lakini mimi nakuelewa, lakini ukiangalia zingizi hizi si zimethibitishwa na wao wenyewe wenye vilabu hawa.
hizo kanuni ya.
Ndio kasema vipi?
Si ndio?
Kanuni ya.
Kama wamethibitisha basi wao wenyewe watakuwa hawana akili.
Zimethibitishwa na wao wenyewe. Yani basi ni kwamba hili jambo linapokuja maboresho ya kanuni, vilabu visichukulie poa.
Yaani hatukusema kwamba
Nendeni deep mfikirie matokeo ya adhabu ambazo mmezithibitisha.
Wasiadhibiwe.
hatukusema kama wasiadhibiwe. Lazima mtu adhibiwe anapofanya utovu wa nidhamu katika mchezo. Ila mfano imetokea sasa Ndio kwa bahati mbaya movement kama hizi umefanya mara 4, kwa hiyo michezo 20 hiyo. Si ligi nzima hiyo uchezi. Ndio maana yake.